A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatul Lubbil Masun ala al-Jawhari al-Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri, ikiwa tupo ukurasa wa 58 katika ubeti wa 64 na 65, baada ya kuwa tumeelezea mambo ya dhamiri katika kumuelezea na kumwarifisha musnad ilayhi, na leo tunaendelea katika kumwarifisha na kumuelezea musnad ilayhi upande wa majina ya wazi, kumtaja kwa jina lake maalum, shakhsia yake, tunasema ismu dhahir, kumtaja kwa uwazi kunakuwa kuna faida ngapi? Yani kwa maana kwamba unapokuta katika Qur'ani au katika hadithi jina limetajwa la mtu, kunakuwa kuna kazi gani kutajwa jina la mtu kwa wazi bila kutumia mafumbo, kama tulivyoona kule katika dhamiri. Anasema shekhe katika beti hizi kwamba wa kaunuhu bialamin liyahsula bidhihni sami'in bishakhsin awwala tabarrukun tadhallulun tabarrukun taladhudhun inayatun ijlalun au ihanatun kinayatun. Hizo beti zinasema hivyo. Beti ya 64 inasema wa kaunuhu bialamin, na kwa kuwa kwake hiyo musnad ilaihi kuarifishwa kwa musnad ilaihi anaarifishwa kwa kutamkwa kwa jina, ili iweje? Liyahsul biduni alif, al alifu huna lilitlaq, pasina kutaja alifu hapo. Liyahsul ni ili ipatikane, bidhihni sami'i, kwa akili ya msikilizaji, bishakhsin, yule shakhsia yule mtu mwenyewe kama yeye, awala, katika min awali al-amri, mwanzo wa jambo unamtaja ili apate kufahamika. Na huku kutaja majina unapoyaona kwenye Qur'ani, majina yote yaliyotajwa yana kazi, na kazi zake zimegawanyika katika sehemu hizi tunazozitaja hapa, sehemu sita. Kwanza, ukiona jina limetajwa kwenye Qur'ani, ima inaweza kuwa ni tabarrukun, taladhudhun. Tabarruku ni kutabaruku, kupata baraka katika lile jina. Yaani kuna majina ukitaja ni kwa ajili ya upate baraka. Yaani ukilitaja tu umepata baraka, katika hadithi, katika mashairi, katika vitabu vya Barzanje. Na kuna majina ukitaja ni kwa ajili ya kazi fulani, kama tunavyoona. Taladhudhun, kuna majina yanatajwa kwa sababu ya ladha. Mtu ukiyataja kuna ladha inapatikana. Namba mbili, faida ya kutaja ismu dhahir, unapoona majina yametajwa kwa wazi moja kwa moja, mtu katajwa kwenye Qur'ani au katika Sunna au kitu kimetajwa, miongoni mwa kazi zake sita hizi hapa zishike au zifanyie kazi. Inayatun, inaweza kuwa ni ile kwa umuhimu, kutilia umuhimu, yani nataja kwa sababu ahtamu lishanihi, natilia umuhimu jambo lake. Nne, ijlalun, yani Waadhimuhu, na muadhimisha, kwa ajili ya kumwadhimisha, kumtukuza. Kwa hiyo inaweza kuwa mtu katajwa kwa sababu ya kumwadhimisha, au ihanatu, na kwa sababu ya kumtahqir, kumdhalilisha, kumdharau, kumdogosha. Kinayatun inaweza kuwa kwa ajili ya fumbo. Kwa hiyo mambo sita haya ndiyo miongoni mwa sababu za kutaja majina na zinginezo. Sio hizi sita tu, kuna faida zinginezo kama tutavyokuwa tunaziona sababu ya kutajwa majina liagradhi ukhra, kwa malengo mengine. Hiyo sehemu ya kwanza. Faida katika fafanuzi ya beti hizo tumezisoma ya 64 na 65, anasema Sheikh, fahtaraza, akajikinga ama kujiepusha, biainihi, kwa kutaja yule mtakalim, kwamba mzungumzaji, kwa kutaja aqulu, anasema min murajahati kauni musnad ilayhi alama, katika vitilia nguvu ya kuwa musnad ilayhi, kwamba kutambulishwa kwa jina, ai shakhsia, kwa ile shakhsia yake. Maana yake nini? Ihdharuhu ni kumhudhurisha, biainihi, kwa yeye kama yeye, fi dhihni sami, katika akili ya msikilizaji, ibtidaan, yani mwanzo tu, min awali amrihi, biismi lkhassu bihi, kwa jina linalomhusu yeye. Ndiyo tunazungumzia wa kaunuhu bialamin liyahsul bidhihni samin bishakhsin awwala, sawa, yani kumtambulisha musnad ilaihi kwa jina lake maalumu aliyoitiwa. Ndio Sheikh anasema fahtaraza, hapa alijiepusha, biainihi, kwa kupitia ile kusema kumleta, kumtaja, ihdharuhu biainihi, kumhudhurisha yeye kama yeye, fi dhihni sami, katika akili ya msikilizaji. Ndio anasema fahtaraza biainihi, akajiepusha kwa kupitia kumtaja yeye kama yeye, ai shakhsihi, sawa, an ihdharihi, kwa kuto kumhudhurisha kwake, bismi jinsi, kwa ismu jinsi, kwa sababu ukimtaja kwa ismu jinsi anakuwa haeleweki vizuri. Nahau, mfano, rajulun abidun zarani, mtu mtaabadi mfanya ibada amenitembelea, haitoeleweka ni nani, itaeleweka ni mtu katika watu ambao wanajihusisha na ibada, lakini hatumjui ni nani. Wabibtidai, na jina hilo, yani musnad ilayhi anatakiwa mwanzo tu adhihirishwe, ai awala mara, mara ya kwanza, yani mara mwanzo tu, hatua za mwanzo atambulishwe kwa jina. Annahu, Sheikh alisema mfano, jaani Zaidun, kanijia Zaid. Zaid ni ismu dhahir, kwa wazi, kwa hapo hakuna tofauti na kusema rajulun abidu zarani, mtu fulani amenitembelea, ambayo ni mtaabadi. Lakini ukisema jaani Zaid, amenijia Zaidi, hiyo iko wazi. Kipengele cha pili, wa huwa rakibun, akiwa hali amepanda. Sasa tunaona wa huwa, hiyo pia ni mubtada. Sawa, umeelewa katika sentence ya pili. Kwa hiyo ni jumla halia. Jaani hadha fi'l waliyau maf'ulun bihi, Zaid ndio fa'il mwenyewe musnad ilayhi tunamkusudia hapo kumsema. Sawa bana. Kwa jaani Zaidun wa huwa rakibun. Kwa utaona hiyo sentence ya pili, wa huwa rakibun. Hiyo sentence ya pili lau ikiwa kwamba ni yenyewe tu haikutangulia na huku jaani Zaidun, ikawa tu wa huwa rakibun, isingefahamika ni nani, isingekuwa wazi, kama vile rajulun abidu zarani. Lakini kwa kuwa jaani Zaidun alafu wa huwa rakibun, tayari hiyo wa huwa, hiyo dhamiri imerudi kwa mtu ambaye huku nyuma tayari kaishatajwa, kaishafahamika, kwa haina shida.
Fa innahu, kwani hiyo sentence ya pili, wa huwa rakibun, wa in hasala fihi al-ihdhar, hata kama kutapatikana kuhudhurisha fi dhihni sami, katika akili ya msikilizaji, lakini itakuwa imefahamika biwasitati alalam, kupitia lile jina lililoanza jaani zaidun, ismu alalam, yani ismu dhahir, biwasitati alalam aidha. Sawa. Lakin labtidaa, si kwa kuanzia tu kwamba ilifahamika wa huwa rakibu ndio imefahamika kwa kuanzia tu mwanzo tayari ameshafahamika zaidi. Bali thania, hiyo ni ufahamisho kwa hatua ya pili. Wa biismihi alkhasum bihi, na kwa kupitia lile jina lake maalum lililotajwa pale, jaani zaidun, ameniijia nani? Zaidi. Wa huwa, hali ya huyo Zaidi, rakibun, ni mwenye kupanda. Sasa wa biismihi alkhasum bihi, na kwa jina lake maalum. An ihdharihi, kwa kuto kuhudhuria kwake, yani kumhudhurisha, bidhamirihi, kwa dhamiri, au isharati au ishara au ghairi dhalika, au nje ya hayo. Nahu qauluhu taala qul huwallahu ahad, tumeshasoma dhamiru shani, maelezo yao tumeshaeleza. Wa minha, na miongoni mwa kumtaja wa kutaja jina, kutaja jina atabarruk, tumesema pale kwenye ukurasa wa 65. Atabarruku ni kutabaruku, yani kuna jina likitajwa ni kwa ajili ya kupata baraka. Nahau Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufar, pale ile ni kutabaruku, tumetaja pale kwa ajili ya kutabaruku, pale unapata baraka, unanuia kutabaruku pale. Wa minha, miongoni mwa kutaja ismu dhahir ataladhudh. Ataladhudh ni kupata ladha, bidhikrihi, kwa kumtaja. Nahau Muhammadun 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 yajibu ala kulli ummati mahabbatuhu, Muhammad ni wajibu kwa kila taifa, yani kwa kila, ala kulli ahadi, nam, kwa kila mtu, mahabbatuhu, kumpenda Muhammad. Lazima watu kila mmoja ampende Muhammad. Sasa hapa hii ni kwa ajili ya taladhudh, ndio watu wa maulidi tena hapo wanapata ladha. Wa minha, miongoni mwa faida zake, al-itinau bishanihi, kutilia umuhimu jambo lake, ima litarghibi, kwa ajili ya kuhamasisha, au tahadhiri, au kwa ajili inaweza kuwa jina limetajwa ni kwa sababu ya kutahadharisha. Mfano katika majina ambayo yametajwa kwenye Qur'ani, angalia limesimama vipi hapa, kwa ajili ya targhibu, kuhamasisha watu, ndio maana jina limetajwa pale, au tahadhiri, au jina hili limetajwa hapa ni kwa sababu ya kuwatahadharisha watu, ili utafsiri kwa mujibu wa jina lililotajwa pale, au tanbihi, au inaweza kuwa kumetajwa lile jina pale kwa sababu ya kuwazindua watu. Sasa angalia majina yaliyotajwa kina Firauni na vitu vingi vilivyotajwa kwenye Qur'ani vimesimama kwa nafasi gani, mpaka majina ya wadudu, wanyama. Tizama yanapokuwa imetajwa, yanatajwa kwa nini na ile siaki inazungumzia nini? Kwa hiyo pale usione tu mradi kutajwa jina. Anapotaja Mwenyezi Mungu kitu au mtume, hemu angalia katika au matumizi ya majina katika fani kumesimama katika lengo lipi. Unaweza kutoa tafsiri kweli, lakini usijue kile kitu kilichotajwa pale kazi yake hasa nini, ili utoe mafuhumu zitayoleta natija katika jamii. Ni jambo la muhimu sana katika masomo kama haya. Wa huwa almuradu biqaulihi inaya, na ndiyo muradi wa kauli yake aliposema al-inaya, pale aliposema tabarrukun taladhudhun inayatu. Inaya manake ni hayo mambo, kwa maana kwamba kutajwa jina wakati mwingine litarghibu, ni kwa ajili ya kuhamasisha watu, ndio maana jina limetajwa pale, watu wahamasike, wapende kile kitu. Au tahadhiri, au jina limetajwa pale ni kwa ajili ya kutahadharisha. Sasa ujue sasa ili jina limetajwa hapa kwa mfumo huu katika siaka ya maelezo haya, hapa ni tahadhari au tanbihi, au hapa ni kwa sababu kutaka kuwazindua watu. Qalat namlatun, Ya ayatuha namlu. Kwa nini ududu chungu katajwa hapa? Hapa ni kwa sababu gani? Litarghibi au tanbihi. Hapa nimesimama mdudu huyu ametajwa hapa litanbihi, kwa sababu ukimtizama mdudu maneno aliyoyasema na udogo wake, kutajwa hapa mdudu huyu ni kwa sababu ya tanbihi, sio tahqir, ni tanbihi kwa sababu ya kuzindua watu. Ikiwa mdudu mdogo amesema hivi, wewe mtu mzima mwanadamu mwenye akili unashindwa kuzungumza maneno ya amani? Ikiwa mdudu mdogo sisimizi anazungumzia amani katika Qur'an, maneno makubwa yaliyomfanya Nabii Suleimani aombe dua kubwa sana, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu, mpaka mwisho. Tanbihi. Kwa lazima haya yote yakija usipite tu, lazima ujue kuna uwe na vitu vya kukusaidia kujua ni kitu gani kilichokaa pale kinafanya kazi gani. Mithalu al-awwal, mfano wa kwanza, Zaidun sadiquka, mfano fala tuhmiluhu, Zaidi bwana ni rafiki yako, usimpuuze, usimterekeze. Wa mithalu thani, mfano wa pili, Zaidu mukhadi'un, Zaidi ni mwenye mdanga, yani muongo, fala tarkan ilayhi, usimtegemee. Wa mithalu thalithu, Zaidu la yanbaghi alijtimau alayhi, Zaidi haifai kukusanyika naye. Wa min dhalika, miongoni mwa hayo tafaula, yani tafaula ni kufanya bahati, yani kama vile kutabiri bahati. Nahu Saadun fi darik, Saadu ni jina la mtu, lakini unasema Saadun fi darik, yani utukufu katika nyumba yako, yani kama vile mtu amekuja jina lake anaitwa Saad. Watatayuru, mkosi kwa kutashaum, yani atashaum. Nahu, mfano jina la mtu Safahu, ni jina hilo, mwagaji damu sana, yani umwagaji wa damu sana. Safahu fi darik, lakini safahu kama vile tunavyosema dama masfuha, dama masfuha, safahu kwa mubalagha, kwa maana ni umwagaji damu. Sasa safahu fi darik, kama vile umevyosema Saadu fi darik, utukufu katika nyumba yako, lakini jina la mtu. Safahu fi darik, kwamba uchinjaji mno katika nyumba yako, inaweza kuwa kwa sababu ya kuchinja au kuua, yote. Au tasjilu, au kuandika, kusajila lasami katika kwa msikilizaji wa ghairi na wengine, kama takadama, kama ilivyotangulia. Wa minha, miongoni mwa kutaja majina yao, at-ta'dhim, ni kuadhimisha, nahau Muhammadu sayyidul anam. Wa minha, miongoni mwa kutaja majina, al-ihana, ni kudhalilisha na kumfedhesha mtu na kumdharau, nahau Musailimatu kadhab. Wa minha alkinaya, kuna ndani yake kuna mambo ya mafumbo, mfano wa minha alkinaya an maana, kinaya inayotokana na maana yasluhu lahu alalam, ambayo inafaa katika fumbo hilo kuwa ni jina. Nahau, mfano Abu Lahabi faala kadha, Abu Lahabi amefanya hivi. Yani Abu Lahabi, Lahabi ni tarafu nar, yani ni ule mwale, ncha za moto, ile mwale ule wa moto, kama moto wa kuni, nani ule unavowakawaka ule wa juu juu, ndio unaitwa tarafu nani, Lahab, Abu Lahab. Kinaya an kaunihi jahannamia, ambayo ni fumbo ya kwa kwake ni mtu wa jahannam. Binadhari ila alwad'i alawwal, tukiangalia kwa kutizamia ile muweko wa hatua ya kwanza. Maana hatua ya kwanza kabisa matumizi ya lahbi ni moto. Sawa. Al-awwal binadhari alwad'i alawwal idafi, yani tukiangalia mweko wa kwanza wa kuegemezewa, tukisema lahbi bimaana ni moto. Sayasla naran dhata lahab la dhalilin wala yughni min allahbi, pia katika surati Mursalat. Kwa lahbi asili yake ni moto. Kwa asili ya maana ya kwanza kabisa ni moto. La thani, sio ya pili. Maana ya thani allaqabiyu ni laqaba, ni laqabu tu aliyopangiwa, lakini maana ya kwanza kabisa ya lahbi ni moto. Lianna maanahu mulazimu nar, kwa sababu maana yake inalazimiana na moto. Wa mulabasuha, na inashikana. Wayalzamuhu, na inalazimiana nayo. Wayalzamuhu, analazimiana nayo, annahu, ya kwamba yeye jahannami, kuwa ni mtu wa jahannam. Fayakunu intiqala min almalzumi ila allazim, Kwa imekuwa kuhama kutoka katika natija sawa ila lazim kwenda katika sababu. Allazim bimaana almaana alladhi fahimnahu minhu, katika maana ambayo tulio ifahamu kutoka katika neno hilo. Wa hadha alqadaru kafi fil kinaya, na hichi ni kiwango kiasi kinatosha katika kuelezea fumbo. Walaysa almuradu, na si kwamba muradi anna wadhiya hadhihi alkinaya, aliyoweka fumbo hili lahadha, alijua min almukna biha, kutokana na yule aliyofumbiwa kwa jina hilo, dhalika almaana, katika maana hiyo kwamba ni mtu wa motoni. Sawa sawa, lughatan kilugha, lianna dhahira khilafuhu, kwani yule uwazi ni kinyume chake. Idh, kwa vile qila, ilisemwa jina hilo la Abu Lahabi, innama sumia bidhalika, bila shaka aliitwa kwa jina hilo, lianna launuhu kana mutalahiba, rangi yake ilikuwa ni yenye kuwaka, alikuwa ni mwekundu. Wa muradi Abi Lahab fi lmithal shakhsul maalum, na muradi wa Abi Lahab katika mfano ni mtu afahamikae. Wa man fahima khilafa, na atakayefahamu kinyume ma talautuhu, yale niliyosema, niliyokuletea au kukusomesha, niliyoyaleta, alaika, kwako wewe, fakaifiyu fayakfihi, yamtosha raddu Saad alayhi fi sharh al-asl, ile radi ya Saad, raddu Saad alayhi fi sharh al-asl, kwa maana kwamba majibu ya aliyotoa Saad katika kitabu chake al-Asl at-Talkhis. Kwa hiyo Abu Lahabi ina maana mbili. Abu Lahabi ina maana ya kwanza ni ile ya asili, ni moto. Maana ya pili ni mtu ambaye mwenye uso wake ni mzuri, wenye rangi ya wekundu na kuwaka kwa wekundu ule wa kupendeza. Hiyo ni maana hiyo. Na utaona Abu Lahabi ameanza kupewa jina lake hili kabla hata kushuka Qur'an, bado utotoni akiitwa Abu Lahab. Lakini majina wakati mwingine inaenda na athiri, kama vile Mtume alivyokuwa akibadilisha watu majina. Sasa hatari yake imekuwa lile jina limelazimiana na asili yake. Ndio anasema sasa min almalzumi ila lazim, fayakunu intiqala min almalzumi ila lazim. Aha, imetoka katika jina kwenda katika maana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwape watoto wetu majina mazuri na atuepushe na majina haya yanaweza kutuletea shida. Ndio utakuta Saidina Omar alipokuwa anatembea, kisa maarufu, akakuta mama na watoto wake amekaa wamekota moto, watoto wanalia njaa. Alivyowasalimia alisema assalamu alaikum ya ahla dhau, hakusema assalamu alaikum ya ahla nari, kwa sababu asili ni watu katika moto. Maana watu wangetafsiri vibaya, yani sisi watu wa motoni, lakini akatafsiri, akatafuta maana nzuri, akasema assalamu alaikum ya ahla dhau, amani ni watu wa mwangaza. Hakusema assalamu alaikum ya ahla nar, ingekuwa ni hatari, watu wangetafsiri vibaya, lakini akatumia ya ahla dhau. Na hii ni katika ufasaha wa kutumia lugha na kujua kuyachezesha maneno ili usiingie kwenye mitego ambayo isiyokuwa na maana. Kwa inshallah hapo tulikuwa faida zetu tunasema, utapoona majina katika Qur'ani au katika hadithi au katika vitabu vya mashairi, usikurupuke kwanza. Pia limesimama vipi hapo? Tabarrukun, taladhudhun, inayatun, ijlalun au ihanatun au kinaya. Pita humo uangalie, ili usije ukaleta ukayaona tu ni majina yamekaa hayana faida yoyote wala kazi yoyote katika kufasiri. Hayo unaweza kulishindwa kulifahamu tu jina lilivyokaa, ukaharibu tafsiri yote kwenye Qur'an, ukaharibu tafsiri ambayo ya kile unachokisema, kwa sababu umeshindwa kujua jina hilo limekaa hapo limesimamia wapi. Lakini kama utagundua na ukajua vitu vya kukusaidia, basi utakuwa unaona kila jina linapokaa utaliangalia, utalipitisha katika maweko yake ili utoe tafsiri iliyo nzuri na faida ipatikane kwa majina hayo. Mwenyezi Mungu kataja majina vitu vingi katika Qur'ani, kamtaja buibui kwenye Qur'ani, kamtaja ndege, kamtaja nyuki. Sasa anataja yale majina yote, lazima urudi katika vitu kama hivi, kazi yake nini, yamesimama vipi pale. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.
Walkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullah.